Mtoro TV.
Unapotoka kwenye kiamu ukarukuu, kisha ukarudi katika i'tidal, kisha unakwenda katika sijda ya kwanza. Zile sijda ziko mbili ndani ya sala kama ilivyo ada. Kwa kule kusujudu mara mbili ndiyo faradhi namba 9 au ndiyo faradhi ya 9 katika faradhi zetu 17 za sala. Tunaingia leo katika faradhi ya 10 ambayo anasema al-ashir, faradhi ya 10, at-tumaninatu fihi, ni kutulizana ndani ya huko kusujudu mara mbili. At-tumaninatu fihi ni kutulizana ndani ya huko kusujudu, kama ambavyo alielezea katika ar-rukuu akasema at-tumaninatu fihi, kwenye al-i'tidal pia akasema hivyo hivyo. Leo pia katika masala ya kusujudu pia anatuambia vile vile at-tumaninatu fihi ni nguzo kutulizana ndani ya kule kusujudu. Na akisema kusujudu, utaratibu ni ule ule, kuepusha ile hali ya kuonekana kwamba huyu mtu ametoka kwenye kiamu, kwa maana kwenye i'tidali amekwenda kwenye sijda, sio kwa kukusudia kwamba ninakwenda kusujudu, kwamba yawezekana mtu kapita mdudu ambaye pengine au kitu chenye ncha kali kinakuja usoni mwake, akaamua kukikwepa, iwe amekwepa kile, lakini isiwe kule kukwepa kwake akaunganisha na kusujudu moja kwa moja. Ndio maana ya kuambiwa atumaninatu fihi, kutulizana ndani yake. Yani maana yake kila nguzo ukiendea hiyo umeiendea kwa kuikusudia, kwamba wakati huu sasa ninakusudia, nimemaliza katika i'tidali na kwenda kusujudu mara ya kwanza, kisha nitarudi na kwenda kusujudu mara ya pili. Umefahamiana vyema? Kwa hiyo al-ashir, nguzo ya 10 au faradhi ya 10, at-tumaninatu fihi, kutulizana ndani yake. Alhadi ashara, faradhi ya 11, aljulusu baina sajdataini, ni kuketi kati ya sijida mbili. Alhadi ashara, faradhi ya 11, aljulusu baina sajdataini, ni kuketi ama ni kukaa kitako baina ya sijida mbili. Sijida ni mbili, kwa hiyo utakapokwenda ya kwanza ukatulizana ndani yake, kisha utarudi kwenye kikao kinachozipambanua hizi sijida mbili. Umefahamiana vyema? Kwa hichi kikao ambacho kinapambanua kwamba hii ni sijida ya kwanza, kisha ukarudi hii ni sijida ya pili, hichi kikao chenyewe cha katikati hapa nacho ni faradhi, tena ni faradhi ya 11. Athani ashara, faradhi ya 12, at-tumaninatu fihi, ni kutulizana ndani ya hicho kikao au ndani ya hicho kikazi kilichokuwepo baina ya sijida mbili. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake huko kutulizana kwenyewe, ukamilifu wake huko kuketi baina ya sijida mbili, an yajlisa muftarishan wadi'an yadayhi ala fakhidhaihi. Umefahamiana? Wa akmaluhu, na ukamilifu wake huko kukaa kati ya sijida mbili, an yajlisa, ni kuketi yule mwenye kusali, muftarishan, hali ya kuwa ni mwenye kuukalia mguu wake wa kushoto. Iftirashi ni ule mkao wa Tumezoea kusema maarufu mkao wa tashahudi ya mwanzo, sawa. Mguu mmoja ukasimamia vidole na mguu mmoja ukawa umeukalia ule wa kushoto, kwa kuulaza kile kisehemu cha kaabu, kifundo kile kikawa kimekutana na mgongo wa ardhi. Tumefahamiana? Kwa kule kuulaza mguu na ukaukalia ndio mkao unaoitwa iftirash. An yajlisa muftarishan ni kuketi hali ya kuwa ni mwenye kuukalia huo mguu wake wa kushoto kwa namna hiyo tulioieleza. Wadhi'an yadaihi, hali ya kuwa ni mwenye kuweka mkono wake au mwenye kuiweka mikono yake ala fakhidhaihi, juu ya mapaja yake mawili. Qariban min rukbataihi, tena hali ya kuwa ni karibu na magoti yake. Ule mkao unaokaa wa tashahudi ya mwanzo, kwa maana ukauweka ule mguu wa kushoto ukaulaza kwenye kifundo kile, ukaukalia, na mmoja ukausimamisha wa kulia, na mikono nayo inatakiwa ikae katika ncha ya goti, mkono wa kulia kwenye ncha ya goti la kulia na mkono wa kushoto kwenye ncha, yani kwenye mapaja karibu na magoti mawili. Tumefahamiana? Qailan, tena hali ya kuwa ni mwenye kusema, rabbighfirli, e Mola wangu wa haki nisamehe mimi, warhamni, na unirahamu, wajburni, na uniunge, warzuqni, na uniruzuku, wahdini, na uniongoe, waafini, na unipe afya, waafu anni, na unisamehe. Maneno haya ni sunna kuyasema pale utakapokuwa umeketi baina ya sijda mbili. Tumefahamiana maneno gani? Rabbi ighfirli, e Mola wangu wa haki nisamehe mimi makosa yangu, warhamni, na unirahamu, wajburni, na uniunge, warzuqni, na uniruzuku, wahdini, na uniongoe, waafini, na unipe afya njema, waafu anni, na unisamehe. Wayusannu an yajlisa baina sajdataini, na kunasuniwa kuketi kati ya sijda mbili, jilsatan khafifa, kikao kidogo au kikao chepesi, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa ambayo yaqumu anha, atasimama mwenye kusali kutoka katika rakaa hiyo. Kwa maana huyu anazungumzia kama ni sala ya rakaa nne, ni ile rakaa ya kwanza unapoinuka kwenda kwenye rakaa ya pili, na ile rakaa ya tatu unapoinuka kwa ajili ya kuanza rakaa ya nne. Tumeelewana? Anasema wayusannu an yajlisa baina sajdataini, na kunasuniwa kuketi baada sajdataini, baada ya zile sijda mbili. Sawa. Wayusannu an yajlisa ba'da sajdataini, kunasuniwa kuketi baada ya zile sijda mbili, jilsatan khafifatan, kikazi kidogo ama kikazi chepesi, fi kulli raka'atin, katika kila rakaa ambayo yaqumu anha, anasimama mwenye kusali kutoka katika rakaa hiyo. Tumeelewana? Hiyo ni faradhi ya 12.
Hii ni Mtoro TV.